When you hear the word disabled, people immediately think about people who can't walk or talk or do everything that people take for granted. Now I take nothing for granted, but I find the real disability is people who can't find joy in life and are bitter. I do not have disability. I have a gift. Others may see it as a disability, but I see it as a challenge. This challenge is a gift that keeps me going.
So people say I'm disabled, but I believe I'm not disabled. I am blind, but being blind doesn't make me disabled. I believe in abilities, and I know I do have a lot of disabilities, and I believe I have got lots of abilities. So I am a man of who likes challenges, and being challenged makes me going. So challenges are many. I've got a lot of challenges. Along the way nimekutana many challenges, but keeps me going ni I have to face the challenges. I have to show the world I can make it on my own without relying on any other person. So I try to be dependent.
Hello, my favorite people. Welcome back to our YouTube channel, The Journey of Special Needs with Ken. Today it's our second episode, and today on our episode we are going to have someone who is going to share his story, someone very powerful, and I invite you all. Let's listen to his story. I know his story is going to motivate someone, is going to touch someone. So my brother, welcome to this platform.
Thank you.
I'm humbled to have you in this platform.
I'm humbled too to be hosted by you.
Okay, you can. Wow, that's really good.
Yeah.
Unaweza angalia pale kamera, uongee nao watu, waambie majina yako. Who are you?
Yeah. So hello viewers. My name is James, but that's not my real name.
Okay.
So James is just some initials like James, ni initials ya jina zangu.
Okay.
So my real names are Just Asha James. I mean Just Asha Mbaru Edika Sanzo.
Okay. Yaani hayo ndio majina yenye kwa ID pale tukiingia kwa ID. So bro, pale nataka briefly tu unaweza tuambia your early life, umezaliwa wapi wapi, unaweza tuambia tu briefly.
So me, I was just born like any other child.
Okay.
Nimezaliwa pale Murang'a County, place inaitwa Gatanga.
Murang'a County. Okay.
To be specific, place sub county inaitwa Kionyo. So hapo ndio nimezaliwa. Nimezaliwa tu nikiwa naona. I was just like a normal child. Nikaenda chuo tu kama mtu wa kawaida.
Hold on, brother. Kwa hivyo kwanza pale tunavyoendelea as we continue, wa kawaida, mtoto tu normal, unaona vizuri, You are very normal.
I was very normal. Nilikuwa naona.
Okay.
I used to do even chores huko home.
Okay.
Kila kitu I used to do everything. Nilikuwa naona poa.
Okay, so this is you now here.
Yeah.
Unaweza tuambia kulifanyika aje, when was this ndio ukakuwa hivyo the way ulikuwa na miaka ngapi, ulikuwa shule, ulikuwa class, unaweza tuambia tu. Unaweza ongea pale watu wakusikie vizuri. Yeah.
So my story is quite interesting. So now 21 years down the line,
Okay, 21
niko hapa and I'm still kicking on with life.
Wow.
And I'm very positive with my life.
Okay.
So sikuzaliwa kaa sioni. As I said earlier, nilichukuliwa nikapelekwa shule kama mtu wa kawaida. I used to do a lot with the other kids, but as time went on, my mom alikuwa ananituma place, anakuja anamwambia umenituma kitu fulani lakini sijaiona.
Sijaiona.
So ananiambia wewe hadi nikikutuma hakuna kitu unaonanga. So I was like, why is it sioni? But since nilikuwa katoi singeweza kunotice some things. Alafu my parents hawakuwa na the knowledge Ya vitu kaa hizi zinaweza happen.
Hakuwa anajua.
Hawakuwa wanajua. So when I was 9 nikapelekwa public school. So unajua those village schools kwenye unapelekwa private school kwanza, una gain basics, alafu unapelekwa public.
Yeah, naelewa. I really understand. Public.
So nikapelekwa public school. Kufika pale public school nakuta saa pale watoi ni wengi, so teacher hana attention yako sana.
Hana attention yako sana.
So I think hapo ndio my problem saa ilianza kudevelop vizuri na haikuweza kunotisiwa at an early stage. So unakuta teacher akikam class sioni yuko mbele, anakuambia ukaribie blackboard, but since hao ndio watu tulikuwa tuna interact nao sana, hawaku take the initiative ya kuambia mzazi huyu kijana ako na shida ya kuona ka ubao, maybe mnaweza mpeleka seek further attention kwa daktari.
Okay. Okay.
So that time so during that it was 2009, nilikuwa class 5.
09. Okay.
So that time ndio saa problem yangu ikaanza kukua ni kaa inaongezeka, but bado hainotisiwi.
Yeah.
So I have an elder brother. Okay, kwa familia yetu tumezaliwa kaa boys watatu.
Yeah, audible, audible. Yeah.
Tumezaliwa kaa boys watatu.
Yeah.
So I am the last born of the three.
Okay.
So kuna my second brother mwenye hadi yeye alizaliwa saa yake, alizaliwa na shida ya macho, but saa yake ilikuwa ishaonekana kutoka kitambo.
So hold on kidogo, as we are talking about your, is it your young brother or your old, oh, your elder brother?
My elder.
Sasa macho yake anaona ama ni ile ugonjwa wa macho tu ile unapata anaona kidogo tu?
Hadi alikuwa aligonjeka, but saa yake ilinotisiwa mapema sana.
Okay. Ah, okay, early stage.
So waliweza kumtreat. But saa kwa hiyo process ya kumtreat, one day alikuwa apelekwe hosi, so nikaambiwa na wazazi juu tunaenda hivyo na uko holiday, maybe tunaweza accompany your brother aende hosi.
Okay. Okay.
So mi tukaenda hosi na yeye. Kufika hosi ndio daktari wakauliza between the two nani ameletwa hosi. Wakasema the elder one. Ndio daktari saa akawaambia huyu hadi hana shida kuliko huyu mwingine.
Huyu mwingine. So pale huyu umempeleka hospitali, umepeleka bro wako hospitali, umepeleka mgonjwa, kufika hospitali wewe ndio umekuwa mgonjwa.
Kumbe mi ndiye mgonjwa zaidi.
Okay.
So there hapo sasa ndio journey yangu ya kuanza kujaribu kutreatiwa ilianza, but it wasn't really successful 'cause at the end last tukifika hapo 2009 mwisho, they wakasema they can do nothing about it, so I have to be taken to a special school.
Okay. Okay.
So 2009 I lost my sight.
That's when you... So this is our brother here. 2009 is when the journey started, the journey of blindness. Bro, kwanza nataka kwanza utuambie, after hii kitu, after ume realize huwezi ukaona, you can't see, did you accept yourself? That is the first thing. Did you accept the situation?
Okay, so my journey of blindness was gradual. Hivyo ndio mi huiweka because it is not something that niliamka tu one day nikakuta sioni. So it was kinda having some stages. So as from 2009 to 2018 ndio nili experience these gradual changes. So ilikuwa inaanza by 2009 ikireleasiwa kutoka hosi, ilikuwa somehow stronger as we went by year after another, inaenda iki decrease day after another. So by the time I was form 2, that's in 2018, nikakuta I've already lost my sight kabisa. Yeah, but something ilitendeka, nikaamka tu asubuhi nikakuta sioni.
Now, this is you bro, now you are in form 2. Hauoni chochote, si ndio?
Yeah.
Umeacha kuona totally, you are blind. How did you take life? How was everything? Because everything has changed now. How did you take life?
Okay, mi naweza sema kila kitu haikuchange because I was already used to this life ya kukaa with my fellow friends who are blind like me.
Nilikuwa nishazoea kusoma braille, hapo nilikuwa nishajua kusoma braille. So I didn't take it hard, haikuni hit vibaya. So it was something normal. Because tena unaona ni kitu ilikuwa ina happen, naona tu sometime sight yangu tu itakuja iende kabisa. So sikuichukulia vibaya. And in fact I took it as an encouragement that I have to keep on fighting and I have to keep on showing the world despite my disability, I'm able and I can do a lot out of it.
Wow. Challenges?
So challenges are always there. Ukiniangalia tu hivi unadhani nakuona, but in real sense sikuoni. So that's one of the challenges. Unakuta nimeenda place, mtu anakutreat kama mtu ananitreat kama naona, ilhali sioni. So unakutanga hiyo inakuanga challenge moja kubwa sana. Some challenge ingine ni in my education manze, kutanga those our equipments are quite expensive. Unakuta something very cheap, yani kitu unaitumia sana inakuwa expensive sana to an extent huwezi afford, so inakuwa noma zaidi. Then kitu ingine, challenge ingine ni mobility, kumaneuver huku places. Kama juzi nimekuwa nikienda nyumbani, then unakuta conductor anakuambia leta pesa, saa hiyo wewe umezoea kutumia M-Pesa. So inakuwa shida sana kwa the community, bado hawajakuwa na ile kujua mambo, so bado hawana ile inclusivity.
Wow.
So whatever keeps me going ni ati I always dream to be a great person. I always dream to empower other people like me. Okay, my dreams do keep me driving. Ndio zinifanya niamke kila siku niende class nikijua I want to be a great person. One day nikuje nisaidie mtu kaa mimi. So I always dream of being a great person, and that's what yenye huni keep driving all way.
Wow.
So for my testimony, me reaching this place ni God. Reaching this far ni God. Toka 2009 time nilianza my new journey. If it wasn't for God who made me reach this far, I don't know ningekuwa wapi. And I know God ako na mimi all along. Na I know ata continue kutembea na mimi. That's why even I do a lot of poetry trying to show how powerful God is. So I can testify that God amewalk na mimi. Amenisaidia kwanza in my studies. I've been able to cross all the bridges hizo za kutoka primary kwenda high school, kutoka high school kwenda uni. God amekuwa na mimi, ame come through kwa kila moment. Yeah, na amestand na mimi be strong sana. Awesome.
Someone is watching you. Someone who has been living in this journey of blindness. Can you talk to them? Can you encourage them? Tell them something. They are watching you. Talk to them.
So to my brothers and sisters who are blind, although I don't like using the name, those who are visually impaired, I would like to encourage them that being in a situation that you are not seeing isn't the end of the world. That's an opening to new opportunities. Kusema ati umepoteza macho, you'll now sit down and just wait to be served. Haikuangi hivo. We have to keep on fighting. We have to keep on trying our best to at least provide for ourselves and show the world that we can. Usiwaitikia kukua ati like when you dependent sana on other people. Try to always being that person who is just dependent on her own, on his own. I would like to urge you, usiwaitikia kukua failure.
Wow. So my brother, you can talk to a parent who is raising a child with visual impairment. Talk to them, encourage them. What can you tell them?
So for me, I would like first to urge every parent.
Audible.
Unajua every person ajuangi ni itamhappenia the next minute. Maybe mtu anaweza toka hapo nje apate accident imfanyikie akuwe disabled in some way, unaona? So I would like to urge every parent, manze, ukipata mtoi wako ni disabled, you don't have to disown her or him. You don't have to keep her or him away at unam distance. You should first try to inclusify him, akue I feel loved, I feel like any other person. Na ignorance, manze, ukiona mtoi wako ako na some issues, always try to reach out to the doctors ndio muweze kusort any issue earlier, isikue ime extend further ikakuwa noma. So to all the other parents wenye wana watoi wao ni disabled in some way, I would like to urge them, those children are gifts. Hawa watoi, they have a lot of abilities, and hizo abilities you can use them ndio kuwajenga. Hawa watoi, they are great people. Ati uko limited in some way, ati we are limited in such a way that hatuta make it. We are not prone to suffer forever. We are prone to always make a difference. And I believe every disabled person is a great person.
Wow. Go.
So whatever keeps me going ni ati I always dream to be a great person. I always dream to empower other people like me. Exploitation. I'm so sorry to say this, but yenyewe mi niko na nia mzuri, lakini walitry kunishow means za kusi njia mbaya, but lucky enough I'm blind na ningefind njia ya kuwind up our problems, na nimeshaelewa hawa watu huwa hawajali the kind na hata huwa watu mind, 'cause I remember the way they gave us lots of promises, na kumbe walikuwa wanatufanya mapro wa kumiss hizo ises zao, na from then wakadhani wametuzika chini ya mchanga, na hakujua sisi ni mbegu tunge shoot up na root strong, venye hata repercussion zingekuwa so radical. But now I think it is about time tuache kupewa representatives fake ka promises zao, na tuanze kupewa representatives vibogoyo wenye hawata uma uma mali ya umma, ama tuanze kupewa representatives makanga wenye watatuletea change, 'cause nimechoka kuishi this kind of life, this kind of life yenye imechakaa, na itabidi mmeanza kuangalia our far future na mwanze kututreat venye inafaa, 'cause truth in true sense, we are not disabled, and I repeat, we are not disabled because we are abled differently. James, Ashur na James, unaweza nipata pia, unaweza nitafuta na on my WhatsApp number 01 11 58 08 42.